People, I think so.
Yeah.
So ukipita hapo, chira or not, there has to be repercussions.
Yeah. So wacha tupatie examples za chera kadhaa. Chera kadhaa ni like a man should not sit on his mother's bed, sindio? Like any kid, like any grown kid should not sit on their mother's bed, sindio?
You can be one of them.
Yeah, see, that can be whatever ya chera. Hata ile story tuko tuna discuss hapa ya Father Mo na Saru, ile kasikia vibaya na huko. Like if a father was to sleep with his son's girlfriend or wife, that would be some chira inducing stuff, sindio? Huh? Can it be? Is that?
Ish ish.
Ama it's when the son sleeps with the father's wife. See, both ways it's bad.
So kuna babako akisha kuwa mkubwa sana na aoe msichana rika yako, if he passes, unaweza oa msichana.
Yeah. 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 Wajaka. Hiyo ni ujaka. Hey!
Like, kuna ile wife inheritance ni ya mabro na bro, ndio?
Yeah.
But kuna pia line fulani ati if your dad is old na aoe bibi mwenye tuseme babako ako 60s kwa mfano, wewe uko 30s,
Oh. Yeah.
Mm.
aoe msichana ako 20s, amekubaliwa kuoa. Akipass, ukikula huo mdem hakuna chira hapo.
Hiyo ni lakini makochera lelo. Hapo mi siwezi.
There's something like that. Kwa wasa wanajua nisaidie, there's something like that.
Hiyo jo, mi waga mtu wa ngozi nne lakini
Huwezi fanya hivyo, lakini yani huwezi fanya, hata mimi siwezi fanya hivyo.
Yeah.
Mm.
Ni kitu I don't think anyone can do now, but ni kitu ilikuwa ina happen.
Mm.
Kwa mfano, my grandfather anaitwa Omolo, alienda ka inherit bibi ya nani wake.
Yeah.
Kuna msee tunaita guka, anafai kuwa guka yangu.
Yeah.
And he's still alive. Anasema yeye sijui ni brother ya guka yangu, but brother yake mwingine ni mtoi wa guka yangu tena.
Yeah.
Unaelewa?
Yeah, shit.
Mm.
Yeah, that's a lot of chira happening up, eh?
He's alive.
They are alive and healthy, yeah?
I think pia kitu wase wa kitambo, I think they knew how to manipulate those things.
Yeah.
Sisi hatujui, hatuna hiyo wisdom ya kufanya hizo vitu zote. So si tukisikia tutakimbia mbio. Hata mimi nitakimbia hapo, kuna chira serious.
Yeah.
Kuna uliita nini kwa Kikuyu?
Mugiro.
Kuna a serious Mugira hapo.
Hey, 'cause wow, hiyo sijaisikia, 'cause mujuaga hiyo story ya like brothers inheriting their brothers' wives. But also like another thing tulibonga hapa, tulikuwa na Kasipul, and we were saying the way also Jater is not a respected person. Like nowadays, if you are a Jater, Jater is the person who inherits wives.
Mm.
You are never taken as a serious person. People just take you as like a loser flani. Like,
Tafuta tu chakula.
Mm.
yeah, wanatafuta tu chakula, you know. Because you're trying to go into other houses and claim you are the father and you're not.
Mm.
Yeah.
You're farther than that.
Yeah.
No.
Yeah, Joe.
Farther than that.
Yeah. So another thing that used to happen is it ter za squeezes kwaje? It's just there has to be penetration, you know, even if it's once.
That's the whole point of ter.
Sindio? So if a woman is penetrated once, this dude can now just go on with his life. He doesn't need to keep.
No, you know he has to come back.
Yeah.
So ter ona hizi vitu. Guy umeniweka hapa hivi, hii ni Luo traditional sijui nini 101.
Yeah, I mean I enjoy.
Yeah. Eko nene, vile tukwambia, we never know where the conversation goes, man. Yeah.
The whole point of ter ilikuwa ni ya kupanda.
Yeah.
Kupanda yani kupanda ya planting season.
Yeah.
Cause the family has to eat.
Yeah.
Na kwa Wajaluo customs mingi tulikuwa tunavunja kwa kitanda.
Yeah.
Tradition zetu mingi zinaishia kwa kitanda. So ilikuwa season ya kupanda, wanakuja kukulana.
Oh.
Na hata kwa nyumba, hata kwa familia, babako akiwa hai, kama ni season ya kupanda, the serious penetration happening.
Yeah.
Time ya kuvuna mahindi zikirudi kwa boma, unasikizaga ati msikule hizo mahindi ipo kwa gwelore.
Oh.
Uko
Kugwelore.
Ushaisikia hizo vitu? Ndio, hii jaribu kufanya.
Kugwelore kuni. Hiyo kaku.
Bado hatuja goelore. Hatuja nini bado. Yeah. It's like, hey.
So si hatukuwa tunajua inamaanisha nini.
So it means
Sisi tunashinda hapa ni hawajaguelore. Ati akina nani bado hawajaguelore.
yeah.
Sisi tunafikiria ni gwelore ya hivi mkiwa wadogo.
Yeah.
Kumbe ilikuwa tu sheng yao ya ushago ya kusema hawajafungua mkule hizo vitu.
Yeah.
So nakumbuka shosho yangu alikuwa anafunzana, alikuwa my grandmother was a very mysterious woman.
Yeah.
Ni yule mama alikuwa wazee wanakuja kwake, yeye awafunze kuhusu traditions na culture. Wakimess mahali wanakuja anawapea madawa. Alikuwa anatibu hadi macho.
Yeah.
Shosho yangu alikuwa ukiwa na migraines anakusaro na unakuwa free saa hiyo tu.
Yeah. Oh.
Kwa kichwa. Alikuwa anajua pressure ni so alikuwa anachukua razor blade anavunja, and then alikuwa anajua sio some mad scientist, ni tu vile sasa haingeelezwa vizuri.
Kusaro ni kufanyaje? Oh, pressure points, eh? Oh, okay. Yeah.
Alikuwa anajua kwa kichwa mahali akienda na adunge hivi uta bleed. So kwa adunga dunga hiyo. Kusaro ni kukata kidogo hivi ndio free spaces, blood flow.
Blood flow.
So alikuwa anakufanyia una bleed kiasi na uko sawa.
Oh.
Uko na zile kichwa zenye haziishi. Anakufanyia hivyo. Alikuwa anatibu malaria, alikuwa anatibu kama unashikwa na hizi measles za watoto nini, mtoto kuhara.
Yeah. Okay.
Alafu mimi ndio nilikuwa hands boy. Nilikuwa nende madawa.
So malaria alikuwa natibu na ile dawa ile catch kabi. Kulikuwa na dawa ingine nilikunywa ocha.
Hizo.
Hiyo dawa jo ilikuwa worse than nini? Ilikuwa worse than akina malaria queen. Alafu iko inaitwa kokombe mkubwa. Lazima ukunywe yote.
Pigana na kunywa.
Yeah.
Kunywa unakaa na unapona.
Yeah.
Like you didn't need the white man's medicine, you didn't, because I think the only thing the white man does different is ye kwa hiyo concoction yote anajua what specifically to extract. But sa now with sisi now traditional medicine is you have to drink the whole shit.
Yeah.
So ulikuwa nakunywa nini bigi sana.
Have the fact that malaria was inakuanga rampant hizo area.
Yeah.
So they must have figured out.
Yeah, how to 'Cause hata hii nini kunago ilikuwa gajia nini?
Yeah.
'Cause I remember it was kunago ni hiyo vile sisi tuko
Kuna goli kwa
Yeah, to
navunja.
kung'olewa meno.
lock jaws.
Yeah, so kwa tuna break these six teeth had nothing to do with becoming a man and what
Yeah.
No.
It was to pass through them.
it was for medical reasons.
Yeah.
Yes. Yeah.
Hata my friend Gwada, there's a guy called Gwada Gotchi, kama mshaimsikia.
Yeah.
Alipeleka petition fulani Senate ya bangi kitambo. Alikuwa anataka bangi kuwa legalized.
Yeah.
He wrote a whole dissertation ya bangi na alizunguka nayo Africa.
Njaga.
So Gwada's argument was hata circumcision ya the Bantus had nothing to do with kukua a man.
Yeah. Yeah.
Sasa hii argument yake though saa zingine iko inakosa base.
Yeah. Yeah.
Alikuwa anasema ilikuwa ni ya hygiene because mali tuseme kwa mfano around Mount Kenya ilikuwa very cold, so watu hawakuwa wanaoga.
Yeah. Yeah. Yeah.
It's very cold na kukuwa na oh, hii nyumba inataka AC nini, hot shower. So ilikuwa ndio you keep yourself clean because you're covering yourself with a lot of skins and hides. Unakata foreskin.
Oh.
Na kwa sema pastoralist communities pia walikuwa wanakata foreskin because they never had water na wangetembea na mifugo zao for the longest time. So kwa hiyo harakati ya kutembea yote umepigwa na jua, your body is doing all the excretion, all that. Wanakata foreskin ndio stay clean, usikuwe na ma issue za ugonjwa kwa hiyo makende yako.
Oh, okay. Yeah. Yeah.
But kwa sema Wajaluo because walikuwa around the lake, every Luo man lived around the lake. Achana na sisi tumetoka inland, hiyo ni migration tu for one reason or another.
Yeah, yeah. Yeah.
Hawange circumcise because they used to swim all the time.
Yeah, yeah. Oh, okay.
Wana fish all the time, akitoka shamba anaenda kwa lake anapiga hapo hivyo kuswim, arudi anaenda mifugo, akishaenda amepeleka mifugo zimekula kula, anaenda kunywa maji wapi? Kwa lake tena.
Yeah, yeah. Oh.
Na hiyo time hakukuwa na manguo, anatembea na ile skin ya kufunika huku mbele. So access to water ilikuwa ni rahisi sana, and then juu kulikuwa kuna wakajua, it's no brainer kuswim kama kuna wakajua. It's actually fun. So walikuwa wanasema ni watu wamekosa understanding mkubwa na a bigger argument ya kusema, ndio akasema ati oh, hii imekuwa man, yule mwenye hajakatwa si man, ama ule mwenye hajangolewa meno.
Yeah, yeah.
Kungolewa meno ilikuwa ni kupewa madawa ama uji kama huwezi kula chakula solid,
Yeah. Which condition was that? Because it must have been common. Ndio tuamelaza saa tunago watu tu.
sijui ni gani
Sijui nilikuwa nimesoma wapi, it was something to do with lockjaws.
'Cause hiyo ndio kitu. Yeah.
So unapata they couldn't, you know, yeah.
wafungue.
Ni ile ya wajaka dhoge moko ama sindio?
Eh, hiyo niyo. Eh.
So now they used to nini this six teeth, eh? And kuna mse pia shai argue like which one is more pain, cutting a foreskin ama knocking out six teeth. Guy, this takes another level of sajua.
Bro, 6 teeth is some level of serious perseverance.
Yeah, 'cause najua foreskin inakwaga like the initial nini is what's painful and then it gets smoother. But this one you can try and imagine every tooth you have to go through some shit.
Na hakuna anesthesia.
Yeah, hakuna nini.
Nah.
Yeah.